Swala ya elimu ambako kwa wanafunzi ambao walifanya vyema katika mtihani wa KCPE wa mwaka jana ilikuwa ni tabasamu kwa wingi, lakini kwa wale ambao hawakufaulu ni masikitiko, japo sio mwisho wa maisha na kuna mwanya wa kufaulu katika maisha ya baadaye. Ila ukweli ni kuwa wale ambao walifanya vyema zaidi wameiletea sifa sio tu kwa wao, lakini kwa shule ambazo wamesomea. Lakini kwa upande mwingine kuna shule ambazo zilikosa kufaulu na darubini sasa inaangaziwa shule hizi, haswa baada ya baraza la mitihani la kitaifa kuchapisha orodha ya shule ambazo zilishika mkia katika kila kaunti. Mwanahabari wetu Carol Nderi alizuru baadhi ya shule ambazo zilitajwa kuwa za mwisho katika kaunti ya Nyeri na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Shule bora zaidi katika kaunti ya Nyeri sio ingine bali ni hii ya Gashogo Academy iliyoko eneo bunge la Mathira.
If it were not God's grace, we could not have achieved whatever we achieved.
Mwanafunzi bora zaidi katika kaunti hii Quincy Wanjau kutoka St. Teresa Kanyange, Othaya.
This is a boy who happens to be an orphan, and he has been under the care of the grandparents.
I have brought him up since he was in nursery school.
All you have to do is focus, have determination, and you will pass.
Lakini huku furaha ikidhihirika bayana miongoni mwa wanafunzi waliofaulu katika mtihani wa KCPE wa mwaka jana, isisahaulike kuna wale waliojawa na majonzi kutokana na matokeo duni waliopokea. Katika kaunti ya Nyeri, shule tano zilizofunga mkia: Thongoma, Ngarenyiro, Gakanga, Kaiguri na Gathuini. Tulipata fursa ya kuzuru shule ya Thongoma katika eneo bunge la Nyeri mjini, shule iliyopata alama 181 wastani. Mwalimu Mkuu John Mushiri Kibera alituonyesha orodha ya wanafunzi watatu waliopata alama chini ya 100, wote wavulana.
The ones we are integrated are from the street children, and they also happened to be among those who are truant. The issue of the boy child is also a challenge, and especially in our local area, taking into account the upcoming or the upcoming motorcycle industry, where majority of them are getting to that business.
Tulifika kwenye timbo hili na kupata vijana wakiendelea na kazi yao, wengi wakisema walianza kazi hii kwa sababu ya umaskini.
Kuna wanatumiwa kwa mijengo, kuna wanaenda tu kwa stage.
Niliteseka na shida ya kazi.
Shule nyingine kwenye orodha ya zile tano zilizofeli zaidi ni hii ya Kaiguri katika eneo bunge la Tetu iliyopata alama 169 wastani.
Everybody is wondering about what is going wrong with Kaiguri. We as the old students, we performed very well for more than 10 years.
Naibu mwalimu mkuu alidinda kuzungumza nasi na kudai mwalimu mkuu hakuwepo, huku wazazi wakilalamika. Hapa katika eneo la kati kuna shule ambazo zimefuzu vyema, lakini kwa upande mwingine vile vile kuna zile ambazo wanafunzi wake wamefeli, kwani kulingana na wadau wa elimu, kwa wanafunzi kupata chini ya alama 100 ni jambo lisilokubalika. Lakini suluhisho basi litatoka wapi? Kwani ni ushirikiano baina ya mwanafunzi, mzazi na mwalimu. Carol Nderi, KTN, katika shule ya Thongoma, kaunti ya Nyeri.